Mungu akubariki sana, kuinue. Wakati mwingine Yakobo ni mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Pia kulikuwa na nani? Kulikuwa na Elijah. Elijah akahand over anointing kwa nani? Alihand over kwa Elisha. Unaona? So wakati alihand over kwa Elisha, ukiangalia vizuri principality ama nguvu za kiroho za Mungu, ilibidi sasa watu wakamtambua Elisha. Unaona? Watu wakamtambua nani? Elia, kwa sababu alikuwa amebeba mantle ya nani? Ya Elijah. Na pia ukiangalia nani? Yesu Kristo, ambapo ni Mwokozi, mkombozi, mwalimu, daktari. Yeye aliwachagua wanafunzi wangapi? Alichagua wanafunzi 12, kwa sababu wale wanafunzi walifaa wachaguliwe 12 ili waweze kubeba mantle ya Yesu Kristo, wa kuponya wagonjwa, wa kufungua watu, wa kuweka watu huru. So ikawa hivyo na Mungu akafurahia na hiyo kazi, kwa sababu walikuwa wamebeba anointing ya nani? Ya Yesu Kristo. So pia angalia vizuri, kulikuwa na Daudi, na Daudi, kabla ya Daudi kulikuwa na Sauli. Lakini Sauli alipopakwa mafuta na kukawa na roho ya jealousy ikaingia nani? Ikamuingia Sauli, kwa sababu alidhania kwamba ni kama Daudi atachukua hiyo mantle, lakini Mungu akawa ashamchagua huyu kivyake Daudi ili arule kivyake. So ikawa hivyo, Mungu akaona ni vema, mwishowe akamchagua Daudi. Daudi ni kijana mdogo, Daudi ni mchunga kondoo, Daudi ni mtu ambaye ni wa kudharauliwa. Daudi ni mtu ambaye watu wakimwangalia wanaona ni kama hafai. Jinsi wewe watu wanapokuangalia wanaona haufai. Lakini ipo siku moja, kuna wakati unakuja heshima na heshima zote watakupatia. Mungu anaweza kujiheshimisha ndani ya mtu kupitia madhabahu yale ambayo unatumikia. Mungu anaweza kukuheshimisha katika maisha yako kupitia kwa yale madhabahu ambayo unayatumikia. Pia Mungu anaweza akainua mtu kupitia yale madhabahu ambayo yeye anatumikia, kwa sababu ndio uinuke unahitaji madhabahu. Aidha madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Roho Mtakatifu, yani inamaanisha madhabahu ya Mungu, Roho Mtakatifu, ama madhabahu ya kishetani. Sasa watu wengi hawajawahi kujua kwamba kuinuka kunahitaji madhabahu, kwa sababu Mungu hawezi akakuinua ukiwa na situation bila madhabahu, kwa sababu akikuinua bila madhabahu utakuwa lost, utapotea na watu watakuua. So ndio maana Mungu kukuinua, alitaka kumuinua Elisha, ilibidi Elisha atumikie madhabahu ya Elijah. Alitaka kumuinua Daudi, ilibidi Daudi alikuwa anatumikia upande wa Sauli. Ukiangalia vizuri katika Biblia, watu wengi ambao wameinuka walitokana na madhabahu fulani.
So lazima Mkristo kama wewe, Mungu akusaidie uwe na madhabahu katika maisha yako. Bila madhabahu hautainuka, hautabarikiwa. Lazima uwe na madhabahu, upende usipende. Hata kama kuna watu ambao katika familia wamefanikiwa, wana hela, wana mali, lakini utachunguza vizuri, utapata kwamba hawa watu kuna mtu huwa anawaombea, na ule mtu wakati anawaombea huwa anaenda kwa madhabahu na huwa anatoa sadaka kwa ajili yao. Anaweza kuwa ni mama, anaweza kuwa ni baba, anaweza kuwa ni mtu wa familia. That person is praying for you. Anachochea moto wa madhabahu uendelee kuwaka ili wewe ukafunguliwe. Na wakati mwingine inakuwa ngumu madhabahu ambao unaona, madhabahu mengi ambao unaona watu wengi wanaitumikia, madhabahu imekuwa na problem, kwa sababu utakuta wengine walipoanza kutumikia specific altar ndio njia zao zinaharibika. Kuna madhabahu watu wakienda hapo kazi zao huwa zinaisha. Kuna madhabahu watu wakienda pale milango zao na za fedha zinafungika. Kwa sababu gani? Mtu wao wa ndani haelewani na yale madhabahu, kwa sababu kama anaelewana na yale madhabahu basi mambo yataenda vizuri, lakini kwa sababu hawezi kuelewana basi yale mambo hayataenda vizuri. So God bless you. Nisikize tu, kila madhabahu ambao unaona mtu, kila mtu ambao unamuona nyuma yake kuna madhabahu, aidha ya Mungu, ya shetani. Lazima kuwe na madhabahu, na yale madhabahu ndio atafanya yule mtu aweze kupiga hatua kwenye maisha, aweze kupiga hatua kwenye level zake, ili aweze kusonga katika level nyingine, level ya baraka, level ya mafanikio, level ya kuinuka. Ndio maana kuna Yakobo. Yakobo ni mdogo na baadaye Mungu anamuinua. Aliota ndoto na Yakobo anamwambia Mungu, kama kweli utaniinua, basi mimi hapa nitajenga vibanda vitatu. Na baada ya kuona ile ndoto, Mungu alimuheshimisha. Hapa tunajifunza nini? Kuna wakati mwingine, wakati wa kufanikiwa, Mungu atakuonyesha katika ndoto. Wale watu wanapenda kuota, usidharau ndoto. Ndoto zinabeba ujumbe mzuri. Ndoto zinabeba ujumbe mkubwa sana kwenye maisha yetu. Ndoto zinachochea baraka, zinachochea moto uliomo ndani mwetu. So don't be ashamed when you dream, when God delivers a dream into your life. Kwa sababu Mungu anakuwa na purpose fulani ya kwamba huyu nikimuonyesha hili jambo, there is a day atalitumikia. Naona watu wengi sana kwenye Biblia, kwenye njia zao, ukichunguza vizuri, waliona mambo kabla yatendeke katika maisha yao. So you need to pray ili Mungu akuinue, Mungu akupe kibali, Mungu akupe neema, ili Mungu akushindie katika maisha yako. You need to be very careful. Look for an altar. You can just feed that altar with your sacrifice. Na sacrifice hii ni sadaka. Naongelelea sacrifice ya sadaka. Kama mimi mchungaji, mimi ni Apostle Stephen. So unaweza kuta wale wanakuja kwa madhabahu hii, wanapotoa sadaka zao, Mungu atatenda ishara. Mungu anawabarikingi, wanainuliwa, wanakuwa na new levels katika maisha. Kilio na matatizo zinafika mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu madhabahu yale niko nayo ni madhabahu ya Yesu Kristo, ni madhabahu ya Roho Mtakatifu, ni madhabahu ya Mungu. So Mungu akubariki sana. Kwanza, kitu ya kwanza inafaa kuwe makini sana na mambo inajulikana kama madhabahu, kwa sababu wengi usipomlisha mtu wa ndani neno, kufunga, kuomba, na kutoa zaka ama sadaka, baraka zitakuwa ngumu sana katika maisha yako. Be very very careful, na uombe, umwambie Mungu, naomba unisaidie, maana Mungu peke yake ndiye anaweza katika maisha yetu na katika milango zetu, maana sisi peke yetu hatutaweza. Na kuna mtu ambaye ananisikiza, wewe mwenyewe uko na madhabahu ya kutofanikiwa. Naomba Mungu akuvunjie hiyo madhabahu. Kuna mwingine ambaye ananisikiza, una madhabahu ya delay, una madhabahu. Mwingine ana madhabahu, anaona anaenda mbele lakini haendangi mbele. Reality, you are not going far. In reality, umevunjika, umebondwa bondwa na wachawi na waganga. So be careful. Let's pray about these altars. Yale madhabahu yamesimama katika maisha yetu yaondolewe, yaende. Tumjengee Mungu madhabahu mema, tumtolee Mungu sadaka, Mungu akatubariki, Mungu akatuinue, akatuondolee aibu ya mapepo, aibu ya kisirani kwenye maisha yetu, tukapate kuinuliwa, tukapate kubarikiwa. Watu wa Mungu wanunue magari, watu wa Mungu waishi maisha mazuri, watu wa Mungu wanunue mashamba, watu wa Mungu wamiliki vitu vizuri, wafungue mpaka makampuni. That's why unaona watu wengi wa Mungu wanafanya kazi za mkono, wana own vitu lakini ni kidogo. Lazima tu own vitu vizuri kwa jina la Yesu. Nataka Mungu asimame na wewe kwenye hili jambo, ili ukapate kuinuliwa, ukapate kuona mkono wa Bwana katika maisha yako. Na katika hizi miaka ambazo Mungu amekupa duniani. Maandiko inasema kwamba ninajua mawazo ninayowawazia nyinyi ni mawazo mema na ni mawazo ya kuleta matumaini. Na leo nimekuja na habari njema ya kwamba kuna matumaini katika maisha yako. There is a chance. Kuna neema ambayo Mungu atashukisha. Hata kama umelia, Mungu ataondoa vilio. Ataondoa. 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 Mungu ataondoa vilio katika maisha yako. Your life will never be the same again. Maisha yako haitakuwa ya kawaida. Hata kama umechekelewa miaka na miaka, there is a day coming. God will transform your life. There'll be somebody supernatural ambaye ataingia katika maisha yako, na utapata maisha yako si ya kawaida. Ile vicheko na madharau, God will just wipe away your tears. Tuzidi kuomba Mungu atutetee kabisa, atupe neema, atupe kibali, atushindie katika siku ya leo. Nimerekodi video hii nikiwa katika hali ya kikazi tu, na Mungu anaweza. Mungu anaweza, Mungu anatenda, Mungu anainua, Mungu anabariki, na maisha yako haitakuwa ya kawaida. Chochote Mungu anaweza fanya katika maisha ya mtu na dakika moja. Mungu ambaye mimi namjua, ambaye ana madhabahu makubwa, Mungu ambaye anaweza fanya yatima akaongoza nchi, Mungu ambaye anaweza akafanya mambo mazito na maajabu wasiotarajia wanadamu wa kawaida, Mungu ambaye anaweza akageuza miamba ikatoka maji, Mungu ambaye alimgeuzia Musa miamba na zile miamba zikatoka maji, Mungu ambaye Watu wake walimlilia na akawafungua. Mungu ambaye anabadilisha sura, Mungu ambaye pia alinibadilisha na akanitoa kwenye shida ya mashetani na akaniweka huru. Mpaka wa leo mimi niko huru. Mungu aliyenitoa katika dini na akaniweka katika wokovu. Mimi namjua Mungu ambaye anaweza akabadilisha hata mlevi na akawa mhubiri. Mimi najua Mungu ambaye anaweza akabadilisha hata malaya na malaya akahubiri Injili akaimba nyimbo za Yesu Kristo. Mungu ambaye ukimlilia atakusamehe na hatakuacha. Namjua Mungu ambaye kila mwanadamu akiomba vizuri anafunguliwa na anainuliwa. Tuzidi kuomba Mungu atende ishara katika maisha yetu. Muda ambao Mungu amekupa duniani, tumikia huo muda vizuri, kwa sababu wewe ni mtu wa baraka. Unapomngojea Yesu Kristo katika ujio ama katika unyakuzi, lazima umake sure ya kwamba umepokea kila kitu Mungu alikuwa amekuahidi duniani. Lazima upokee baraka zako, wokovu, vipawa, neema, na neema iwe kubwa. In the name of Jesus. There is God in heaven. There is God in heaven can transform your life. Mungu anaweza na anatenda. Mungu anatenda. Ndugu na dada, Yesu huyu anabariki, anaponya na anafanya mambo makubwa katika maisha yetu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue, akupe kibali, akupe neema, akupe mambo mazuri kwenye maisha yako. Naomba hii video usiache kuiona, uone mpaka mwisho. Kuna uwepo wa Mungu mkubwa sana katika video hii. Baada ya kumaliza hata hii video, wakati unaona, utasikia kuna nguvu za Mungu zinaanza kukutembelea. Utasikia mwili kama kuna magonjwa, magonjwa zitaondoka. Utasikia kama kuna shida ndani mwako itaanza kuyeyuka. Hata yale madhabahu, wakati ninapoongea hivi, there is power. Kuna moto ambao unawakisha sasa hivi, na unawakishwa katika hayo madhabahu ambayo yanakusumbua. Mali ambapo umefungiwa na waganga na wachawi, wakakutengenezea madhabahu yasiyokuwa ya kawaida. God will wipe away your tears. Kuna Mungu, hata kama kuna shida, hata kama kuna mahali ulimkosea mtu, ukiomba Mungu msamaha, Mungu atakusamehe. Mungu mwenyewe anasamehe na anainua. Mungu ni mwisho wa kejeli. Namjua Mungu ambaye ni mwisho wa kejeli. Mungu ambaye wengi wanapojaribu kummock, yeye waonyesha kwamba yeye ni Mungu. Ndio maana nikarekodi video hii, nihubiri habari njema kwa watu wote, na Mungu atakuinua. So haya madhabahu yasipotolewa katika maisha ya mwanadamu, itaingia katika generation. Maandiko inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. If you don't want to break those altars, what will happen? What will happen to those altars? Kitu ambacho kitatendeka katika ya madhabahu ni kwamba zitaenda katika generation nyingine. Hautafanikiwa kwa sababu ya hiyo madhabahu, maana itakuzuia. So what you want, you, what you just have to do, inafaa uvunje hiyo madhabahu, uinue madhabahu ingine ya kimungu katika maisha yako. Uinue madhabahu ya kimungu.
Ndani ya maisha yako. Inulia Mungu madhabahu apate kukuinua. Maandiko inasema, una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Una nini wewe kuitangaza sheria yangu? Musa wakati alipokuwa na vita, kwa sababu Musa alikutana na madhabahu mengi sana ya kina Farao. Nakumbuka vizuri ya kwamba huyu Farao alikuwa mtu ambaye ana madhabahu. Farao alikuwa na madhabahu kali sana ya uchawi. Alikuwa anatumikia miungu, alikuwa anatumikia nguvu za giza, alikuwa mpaka na watu wa kutabiri, walikuwa wanamtabiria mambo wakimuelezea. Unaona? So walipokuwa wanamtabiria, na pia alikuwa na wale wazee ambao walikuweza kufanya walikuwa wanafanya miujiza. Walikuwa kama kitu kama wanafanya, wana miujiza yao pia. So Mungu akamwambia Farao, acha watu wangu Musa wachukue. Lakini Farao hakutaka kusikia, kwa sababu wale watu alikuwa amewakapcha na madhabahu yake. Lakini ilibidi Mungu atumikie Musa, akainua madhabahu hiyo ndani ya Musa na akampa nguvu. Wakati madhabahu mengine inapoinuliwa inavunja ile ingine. Sasa madhabahu ya Musa iliharibu madhabahu yote ya Farao. Sasa wakati mwingine inafaa unavunja madhabahu. Sasa Musa akavunja na akaharibu miungu zote. Mungu akamuuliza una nini? Na alikuwa na fimbo katika mkono. Na akamwambia rusha fimbo yako chini. Basi alipoachilia fimbo chini, basi ile fimbo iligeuka ikawa nyoka. Na pia wale wazee walikuwa waganga, pia wao walikuwa na miujiza. Walirusha fimbo zao chini, zikageuka zikawa nyoka. Lakini madhabahu kubwa ilimeza madhabahu ndogo, na hiyo chapter ikaisha. So leo nakutabiria kwamba madhabahu kubwa niliyo nayo itameza madhabahu ndogo. Madhabahu ambao ninao ni kubwa kubwa mno. Huwezi ukaivunja kwa pesa, huwezi ukaivunja hata kwa chochote, kwa sababu huwezi kuvunja Mungu na pesa, huwezi kuvunja Mungu na damu ya mwanadamu, huwezi, you can't. So ikawa hivyo, na baadaye watu wa Mungu walipata kuachiliwa. Walipoachiliwa, watu wa Mungu walianza safari, walibeba baraka zao. Leo nataka uachiliwe, ubebe baraka zako. Nataka leo Mungu akufungue, ubebe mafanikio yako. Nataka leo hizo madhabahu za nyoka zitamezwa na ubebe baraka zako. Nataka leo uinuke, ubebe baraka zako. Katika video hii nimesema nimerekodi video hii nikiwa katika hali ya kikazi tu, na nikaona Roho wa Mungu alikuwa amejaa ndani mwangu kweli kweli. Nikaona wacha nirekodi hii na nikuwekee hapa. Na ningependa sana kama wewe ni mgeni, subscribe katika channel hii ya Christ TV Kenya. Na pia unaweza kuisupport. Yeah, you can support this channel. Like, subscribe, share. You can share with your friends. Unaweza pia hizi video zetu zinakuwa na HD. Unaweza watch katika big screen, very big screen, na zinatoka clear, very clear. So Mungu akubariki sana, akuinue. Na pia unaweza watch katika ile high resolution ambazo ni 4K, 4K ama 1920 21 hapo na 38.
Kwa sababu Mungu akitubariki lazima tutengeneze vitu vizuri ambavyo hata wewe utafurahia katika maisha. Roho wa Bwana akubariki, akuinue. Mungu akafungue mipaka katika maisha yako. Wale wanaokupiga vita kuanzia leo watamezwa, madhabahu zao zitamezwa, uchawi wao utamezwa, mamlaka na laana zao zitamezwa, yale wamekufanyia yatamezwa. Kuanzia leo hautakuwa wa kawaida. Leo unaenda mbali in the name of Jesus. Today I see somebody going far. Na kuona mbali kwa jina la Yesu. Naona ukiinuka, naona ukibarikiwa, naona ukiona mkono wa Mungu, naona maadui wako wakisarenda, naona kuna neema mpya imeshuka kwako, naona baraka mingi katika maisha, naona Mungu akikupatia promotion, naona promotion zako, naona mashamba zile zimeshikwa zimeachiliwa, mashamba ambazo zimeshikwa zitaachiliwa. So Mungu akubariki sana na kuinue, akupe neema, akupe uwepo, akupe kitu kizuri katika maisha. Your life will never be the same again. Na maisha yako mimi najua, wewe mwenye unatazama video hii, wewe mwenye unanisikiliza katika radio, katika TV, katika YouTube, mimi najua kwamba maisha yako haitakuwa ya kawaida. Your life is going to change. God will wipe away your tears. May the Almighty Father, Lord Jesus Christ, wipe away your tears. Na maisha yako haitakuwa ya kawaida. Kuanzia siku na tarehe ya leo, Mungu anakupenda. So vunja madhabahu yote ya kipepo na kishetani yaondoke katika maisha, ili Mungu akapate kukuinua. Rabuku shakata. Mungu akapate kukubariki. Mungu akapate kukupa kila kitu. Mungu akakuondolee vikwazo. Mungu akakuondolee hiyo laana. Yale wamepanda kwako, Mungu aondoe hiyo na apandie wale wa kukupandia maovu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Tutembelee pale kanisani. Tuko Injili International Ministry. Tuko hapa Nairobi. Tuko Nairobi. Tuko Kenya, Nairobi, Kenya. Na support hii channel, support hii huduma yetu. Sometimes ni vizuri unaweza support huduma, usiogope, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na wale walisupport kazi ya Mungu sikuona wakiachwa. Mungu aliwabariki. Mungu atakubariki na baraka zisizoisha. Atabariki uzao, atabariki shamba, atabariki magari yako, atabariki njia zako, atabariki kazi ya mikono yako, atakupa hekima na maarifa namna ya kutengeneza pesa duniani. Hautakuwa maskini, utakuwa na utajiri mkubwa. Utakuwa mtajiri, hautakuwa maskini. Maana Mungu atakuwa amekuondolea hiyo roho ya umasikini. Kwa sababu unaposapoti watu wa Mungu, utapokea vilivyo vya Mungu. Unaposapoti shetani, mihangaiko na shida, magonjwa, mambo tofauti, mambo mbaya yataingia katika maisha yako. So be careful. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue na akupe neema, kupe mambo mazuri katika maisha yako. God is good all the time, and all the time God is good, and that is nature. Wow. So ikawa hivyo, wale wanaomtumikia Mungu na kusapoti madhabahu yake, Mungu hawezi kuwawacha walale njaa. Mungu hatakuacha ukose kusomesha mtoto. Utasomesha watoto bila kujua. God will bless you. Mungu atakuinua. Mungu atakubariki.
Mungu atakupeleka katika viwango vya juu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. God bless you. Mungu akubariki sana na akuinue, akupe neema, akupe kibali kuanzia sasa hivi. Your life will never be the same again. God is good all the time and all the time. God is good and that is nature. Wow. Mungu akubariki, Mungu akuinue na akupe uwezo kuanzia siku na tarehe ya leo. Nashukuru sana kwa kuchukua muda huu kunisikiliza na kuniona. Mungu akubariki sana. Na majina ni Apostle Stephen, kanisa la Injili Gospel International Ministry. Tuko hapa tu Nairobi, Kenya. God bless you. You can support our ministry. You can subscribe, you can share, you can like. God bless you. Mungu akubariki sana na akuinue, na maisha yako yasikuwe ya kawaida. Mungu akuondolee maadui, akuondolee visirani, mambo ambayo ni magumu katika maisha yako, Mungu afanye mepesi, aondoe laana, aondoe uchawi, aondoe misukumo, aondoe mambo yote machafu katika njia zako, kwa sababu yale mambo yanapoondolewa, baraka zitainuka, mambo mazuri yatainuka, nguvu za Mungu zitainuka kwako. Utaona kibali, utaona neema kuanzia siku na tarehe ya leo. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you.